Nilikuwa na follow kwenye changamoto ya kwanza ya utupaji taka kwenye mitaro na mtoa mada ameisema vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta changamoto ya kutumia fedha, barabara inaharibika. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira 2004, mazingira ni cross-cutting issue, na kwenye wizara whatever MDA yoyote lazima awe na focal person kwa ajili ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri, ipo haja nyie kama mfuko wa barabara, lakini na Wizara ya Ujenzi kushirikiana na halmashauri, kwa sababu sawa, halmashauri jukumu lao kukusanya, kusafisha taka, lakini na wewe una interest ya kuhakikisha barabara haziharibiki kutokana na mitaro kujazwa taka nguvu ngumu. Kwa hiyo mnao wajibu pia wa kuweka bajeti kidogo ili mkazisapoti halmashauri katika, inaweza isiwe bajeti lakini hata ile technical support ili waweze kusafisha mitaro. Lakini kubwa nataka kuwashauri kutoa elimu kwa umma. Unajua Tanzania swala la mazingira bado ni mindset. Watu wanajitupia makopo, mauchafu kwenye mitaro. Kwa hiyo kama TANROAD, kama mfuko wa barabara, kama TARURA, mnao wajibu wa kuwa na mpango wa elimu kwa umma kwamba usiharibu miundombinu ya barabara, usitupe taka, lakini at the end of the day lazima mshirikiane na halmashauri. Kwa sababu pia mazingira, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii ya kusimamia masuala ya mazingira. Ningetamani kuona vision watu wa TARURA na TANROAD mkifikiri pia kupendezesha barabara zetu. Barabara zinapendezeshwa pia kwa kupanda miti. Angalia pale IFM wakati kwenye barabara imepandwa miti along the road. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka kukianza ni kukaa na waziri wenu. Kwa hiyo naanza kutanguliza salamu kwenu. Kwa nini barabara zetu, let's say from Dar es Salaam to Dodoma, tusipande miti ambayo haitaharibu barabara lakini itapendezesha mandhari yetu ya kutoka Morogoro mpaka Dodoma? Kwa hiyo kwenye hili tushirikiane, kwa sababu sisi tunazo pia resources ambazo tunaweza tukatafuta tukapanda miti. Au Mheshimiwa DC, barabara RC, barabara yetu ya Tanga Pangani, kwa nini tusipande miti ambayo itakuwa inatunza barabara zetu, lakini at the end of the day pia inalinda mazingira? Kwa hiyo kwenye hili natanguliza salamu, nitatafuta kikao rasmi na nyie. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa taarifa tu kuhusu wizi wa miundombinu ya barabara. Tayari nimeshaelekeza watu wangu, ndani ya wiki 2 tutatoa mwongozo kuhusu vyuma, biashara ya vyuma chakavu, kwa sababu tumeona vyuma chakavu vingine vinatolewa katika miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli. Kwa hiyo tutakuwa wakali zaidi kuonyesha vyuma chakavu vipi vitakuwa ni biashara ya vyuma chakavu.
Mwongozo katika ukusanyaji wa chuma chakavu, hii tunaomba utusaidie Mheshimiwa Waziri ili ifanyiwe kazi mapema. Tunaingia gharama kubwa sana katika kuweka road signs na road markings. Nadhani kuna mtu kaongelea kuhusu road signs na road marking, wameshindwa kurespond TARURA na TANROADS, lakini ukweli ni kwamba tunaweka vinaibiwa hivyo, enda kuviweka kama vyuma chakavu. Huu mwongozo tunaomba Mheshimiwa Waziri utoke mapema, utatusaidia sana. Kuhusu kubadilisha formula ya mgao, ni kama nilivyosema kwamba tumeshafanya study, tumeshapeleka mapendekezo kwa waziri, tunasubiri waziri mwenye dhamana atatoa go ahead.